Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika uzinduzi rasmi wa shamba la ufugaji wa matango bahari hapa Ukunjwi. Hapa nazungumzia ufugaji wa matango bahari, nazungumzia ufugaji wa kamba, ufugaji wa kaa na ufugaji wa samaki. Kwa kweli wenzetu sasa hivi wameingia katika swala la ufugaji kwa nguvu kubwa, na sisi hatuna budi kufanya ufugaji. Na leo nimefurahi baada ya kufika hapa kwenda kulitizama shamba la wawekezaji wetu, nimeridhika kwamba kama tutakwenda namna hii, kampuni chache tu zikifanya kazi kama hii na wananchi tukawawezeshwa na sisi kuwa na mashamba madogo madogo kama haya, baada ya muda mfupi sana Zanzibar itakuwa kinara katika uzalishaji wa matango bahari. Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji, lakini serikali inachotaka zaidi ni kwamba hawa wakubwa hawa wanaoanzisha mashamba makubwa wawasaidie wakulima wadogo, wafugaji wadogo waweze kupata zana za kufanyia kazi hizi, wawape vifaranga, wawape mitaji midogo midogo, pamoja na serikali itafanya kazi hiyo, lakini hatimaye wao wakubwa wawe soko, wanunue kutoka kwa wale wadogo. Hapo ndipo tutaweza kuwasaidia wafugaji wetu wadogo. Kwa hivyo nataka niwaahidi kwamba serikali itaweka nguvu zake katika kusaidia wale wafugaji wadogo wadogo, lakini tutawasaidia wakubwa ili waweze kuwasaidia wadogo katika kuzalisha mazao hayo, na wao wawe sehemu ya kununua mazao hayo kutoka kwa wafugaji wadogo, na waweze kusarifu mazao yale yakiuzwa nje, basi yawe na kiwango cha kimataifa ambacho ndio tunachokitaka ili nchi yetu istajike katika eneo hili la uchumi wa bluu.